Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya uteuzi kwa viongozi wafuatao. Amemteua Dr. Islam Salum kuwa katibu mkuu katika ofisi ya makamu wa pili wa rais, na kabla ya uteuzi Dr. Islam alikuwa ni katibu mkuu kazi na uwezeshaji katika ofisi ya Rais, kazi, uchumi na uwekezaji. Pia amemteua ndugu Mariam Juma A. Sadala kuwa katibu mkuu kazi na uwezeshaji katika ofisi ya Rais, kazi, uchumi na uwekezaji, na kabla ya uteuzi ndugu Mariam alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Pia amemteua ndugu Ali Hamis Juma kuwa katibu mkuu katika Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, na kabla ya uteuzi ndugu Ali alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Aidha amemteua ndugu Abeda Rashid Abdallah kuwa katibu mkuu katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na kabla ya uteuzi huo Bi Abeda alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ndugu Hamis Abdallah Saidi ameteuliwa kuwa katibu mkuu katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, ambapo kabla ya uteuzi huo ndugu Hamisi alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Aidha amemteua ndugu Saleh Juma Musa kuwa katibu mkuu katika ofisi ya Rais Ikulu, na kabla ya uteuzi ndugu Saleh alikuwa afisa mwandamizi wa ofisi ya Rais Ikulu. Aidha amemteua ndugu Thabit Idarus Faima kuwa mkurugenzi wa uchaguzi katika Tume ya Uchaguzi, na kabla ya uteuzi ndugu Thabit alikuwa katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa pili wa Rais. Uteuzi huo unaanza leo tarehe 10 Novemba mwaka huu 2022, ambapo kwa mujibu wa taarifa hii wateuliwa wote waliotajwa hapo wataapishwa kesho siku ya Ijumaa tarehe 11 Novemba mwaka 2022 saa 4 za asubuhi Ikulu Zanzibar. Amina Ahmed, Micheweni Digital TV.